Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Bukhari, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba, yoyote yule ambaye hatuacha kusema uongo na kufanyia kazi huo uongo, basi Allah hana haja na yeye kuacha kinywaji chake na kuacha mlo wake. Nini maana yake hii hadithi? Maana yake kwamba saumu imekuja kutufundisha. Saumu ni madrasa. Saumu imekuja kutufundisha maadili. Saumu imekuja kutufundisha tabia nzuri. Saumu imekuja kutufundisha kuacha tabia mbaya. Sasa yule ambaye hatuacha kusema uongo na yeye akiwa katika funga, japokuwa tunajua kusema uongo ni katika madhambi, ni mtu hatakiwi kusema uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, binadamu anaweza kusema uongo? Akasema, yani Muislam hawezi kusema uongo. Kwa hivyo yule ambaye amefunga na huku akawa anaendelea kusema uongo, basi ile funga yake kukaa na njaa, ile kukaa bila kula ni kama imeenda bure. Kwa hivyo nimeleta hii hadithi kwamba imekuja kutufundisha kwamba tuache kusema maneno ya upuuzi, hususan tukiwa katika saumu, kwa sababu isiwe kwamba unakaa na njaa bure na huku unaendelea kusema uongo. Kwa hivyo ili usiingie katika haya, basi tuache kusema uongo, na hapa yanaingia mengi, kuache yani kusema uongo na kusengenya na kushuhudia huo uongo na kutoa ushahidi wa uongo na mfano hayo. Kwa hivyo yote haya na mfano hayo yanaingia katika kaula zur. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, na inasihi nafsi yangu pamoja na kuinasihi nafsi yako kwamba hususan tukiwa katika saum, basi tujitahidi sana kutozungumza maneno ya upuzi. Ni bora kwamba kwako usalama ukae kimya kuliko kuongea. Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.